Haya ndio mambo unayofanya mdogo wangu.
Nini sasa?
Wewe huoni?
Nini?
Eh?
Nini?
Hivi mzee amekuachia miradi mingapi? Tunafika hivi tunakuta soko bovu bovu, soko limeharibika.
Sasa brother, wewe unadhani kwamba labda kwa upeo wako mimi ningefanyaje?
Wewe ungefanyeje? Kwani mzee alikuwa anafanyeje biashara zinaenda?
Okay.
Haya, mzee anakuachia miradi, amekuachia soko hili. Unaona, cheki soko halina kitu. Kumekuwa sasa gofu, watu wanacheza kamari. Uchafu kibao. Miradi yote unaharibu tu mdogo wangu. Ah, mambo gani haya lani?
Sasa brother, mimi ningefanyaje?
Eh?
Mimi ningefanyaje? Mimi kwanza hii miradi iko hivi. Mimi nimewahi kuhangaika hata siku moja kukupigia simu kwamba naomba hela.
Hiyo sio sababu. Kitu gani unakosa nyumbani? Mbona chakula kinapikwa kila siku? Hela hizi unapeleka wapi unazochezea? Unaharibu miradi ya mzee, unaharibu miradi, unaharibu. Ah, unakera mdogo wangu bana.
Wewe unaona kabisa pale nyumbani mimi niko peke yangu. Umefika umemkuta nani pale?
Eh?
Wewe umekuta nyumba imepoa pale kama ni
Kwani unakula vingapi? Kwa siku hivyo unatumia shilingi ngapi?
bana.
Mpaka unaharibu mradi, mradi ulikuwa mamilioni huu. Mambo gani unafanya mdogo wangu haya?
Nini?
Eh? Wewe huoni soko limekufa hili. Mzee ameliacha soko likiwa zima.
Sasa
Mimi naenda chuo nimeacha hili soko lina wateja kibao, limekaa sawa, lipo vizuri.
aha.
Ila baada ya muda mfupi tu mzee amfariki, hamna kitu, umeharibu.
Sasa sikiliza blaza. Hapo tusianze kulaumiana. Wewe hela zote zilizokuwa zinaingia katika soko hili tulikuwa tunakutumia wewe.
Kwani ada mi chuoni ada natumia shilingi ngapi? Kwa mwaka milioni. Kwamba milioni nilizokuwa napata ndo zimenani hili? Eh?
Sasa mama angekuwa naye anaangalia hapa.
Mama nyumbani kwani hamna chakula?
Nazungumzia hivi mama.
Mwezi wa 6 tumevuna sana. Magunia kibao tumevuna, alikuwa nyumbani chakula kilikuwepo. Mama anapeleka hela wapi?
Kwa hiyo nadhani mama anategemea kwenye swala la kula tu.
Kwani mimi sijawahi kuishi na mama, najua kwamba mama matumizi ya mama ni ya kawaida.
Ndio maana nakuuliza mama unahisi anategemea hana ndugu zake wengine ambao waweze kudhani kutegemea na sisi tukawasaidia?
Kwani ndugu wa mama wote si wanajiweza? Mjomba ana mali. Mjomba ana makampuni.
Sikiliza bwana. Wewe hela zote zilizokuwa zinatoka katika soko hili, wewe ndio tulikuwa tunakutumia.
Sasa mimi chuo natumia shilingi ngapi?
Baba, mzee muda wote ule ukipiga tu simu, yeye ndo anakutumia. Wewe ulitegemea baada ya kufariki ndo
Mimi chuo natumia shilingi ngapi? Mimi chuo natumia shilingi ngapi? Ada milioni 1. Sasa milioni 1 kwamba milioni 1 ndio imeua soko hili.
wewe hela zingine ulikuwa unatumia na mademu wako chuo.
Mademu wapi? Mimi sina mambo ya mademu.
Si sharubalo?
Eh?
Yaani sikiliza blaza.
Mimi na mchumba amani nilimtambulisha mzee alikuwa anamfahamu.
Alikuwa anafahamu wapi?
Kwani mzee mimi sema ulikuwa mtoto mdogo nilimletea mzee mkwe anamfahamu mke wangu.
Wapi? Haya, sawa.
Eh, sasa mimi ndio useme ni hela zote nimpeka na tunaishi chumba kimoja.
Basi alipofariki mzee, wewe kupigiwa simu, ukupewa taarifa, wewe ulikuwa wapi?
Changamoto nimekosa nauli ningekuja mimi.
Changamoto gani? Yaani wewe baba kila
Yaani ningekuja mzee kwa jinsi nilivyokuwa karibu na mzee wangu mimi ningehakikisha nakuja msibani.
sasa ina
Lakini tatizo lililotokea nilikuwa sina hela ya kuja nayo, ningesafiri vipi?
brother, yani wewe ukubwa wako wote ulionao unashindwa kutunza hata nauli kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya.
Kila binadamu sometimes huwa anakosa pesa.
Yaani mpaka hapa Mbeya unashindwa.
Sio mimi peke yangu, hata wale matajiri unaona matajiri sometimes wanakuwa na changamoto wanakosa pesa. Kwani ni mimi tu?
Nauli mpaka nauli ya kuja kumzika mzee.
Eh, ndio nimekosa.
Sasa wewe endelea kunilaumu. Kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kufilisi. Mimi ndo mtu wa kwanza.
Nani kwenye ukoo wetu? Angalia miradi yote kwenye ukoo wetu. Wamewaachia vijana wao lakini miradi inaendelea.
Kwenye huu mradi tuko wangapi?
Eh?
Kwenye huu mradi tuko wangapi?
Huu mradi wewe ndio ulikuwa unasimamia baada ya mzee kuondoka.
Sasa
Ndio maana umeharibu mradi, umekufa huu.
ndio maana nimesemaje, inamaanisha kwamba mama naye alikuwa hataki kufanya matumizi mengine.
Sasa mama alikuwa asimamia mradi.
Alikuwa anategemea kula tu.
Mama alikuwa anasimamia mradi mwingine.
Sikiliza blaza.
Hivi nikuulize swali.
Wewe
Nikuulize swali mdogo wangu. Hivi yale maduka ambaye anasimamia mama yamekufa?
sasa mimi sijui hata mimi pale mimi nakusanya nacho kikuta. Kikweli. Mimi nakusanya nacho kikuta.
Hela sasa unapeleka wapi hizo hela ndio nataka kujua.
Nakula nini mjini hapa?
Da.
Nakula nini? Nakula nini?
Wewe unakula shilingi ngapi mdogo wangu? Yaani hata kama ungekuwa unakula 20,000 kwa siku miradi ingekuwepo. Hizi hela unapeleka wapi?
Sasa umeshafika. Sikiliza hapo bana, sikiliza bana. Kwanza wewe kwenye mradi, kwenye miradi yote ya mzee, wewe hakuna kitu kinachokuhusu.
Unasemaje?
Hakuna kitu kinachokuhusu.
Ngoja nitakuonyesha.
Sawa.
Nakwambia ngoja utaona.
Wewe mzee alishakusomesha.
Utaona.
Wewe hela zako ukimaliza.
Si hamna kinachonihusu. Utaona.
Nimesema hivi kwenye miradi hii ya mzee, sawa?
Umesema mimi hamna